Ndugu mtazamaji wangu, ninakusalimu sana katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mara nyingine tena ninakujia na mwendelezo wa somo letu ambalo tumekuwa tukilifundisha kwa vipindi kadha wa kadha, lenye kichwa umoja katika mwili wa Kristo. Tumekuwa tukiangalia sana, tumepitia vitu vingi mle, na unaweza ukaangalia kwenye YouTube kama umesubscribe yale masomo yote utayapata. Na leo nilitamani niweze kuwa na hitimisho, na hitimisho langu nimelipa kichwa jinsi ya kudumisha umoja wa roho. Andiko letu la msingi ni Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Amen. Nimezungumza mambo mengi sana kuhusiana na umoja katika mwili wa Kristo. Nimesema ya kwamba kanisa hatuwezi kwenda mbali ikiwa hatuwezi kushikamana tukawa na umoja. Nilieleza wale watu kipindi cha Nimrod kule Babeli. Kipindi cha Nimrod walikuwa wametengeneza mnara, na ule mnara ulikuwa umepenya kabisa kwa sababu walikuwa wana umoja. Umoja wao ulikuwa unawafanikisha kujenga ule mnara, mpaka Mungu mwenyewe akaona akasema, kwa kweli watu hawa wanachokikusudia kitatimia, kwa sababu wana usemi mmoja, wana lugha moja. Sasa na sisi tunapoangalia jinsi ya kudumisha umoja wa roho katika mwili wa Kristo, lazima tuwe na mambo kadha wa kadha ambayo tutayaangalia. Sasa nikupeleke Zaburi, lile andiko ambalo tumelizoea sana, sura ya 133. 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu, mali na aya 3 tu, inasema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa vazi lake, wa mavazi yake. Mstari wa 3 anasema, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Haleluya. Nilikuambia kwamba neno umoja katika Biblia limetajwa mara 7, mara 6 katika Agano Jipya na mara 1 katika Agano la Kale. Neno hili umoja limetajwa mara 7, na tunaona hapa anatajwa kama mafuta mazuri yanavyoshuka kichwani pa Haruni mpaka kwenye ndevu zake, yaani ndevu za Haruni. Alafu anasema yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Kuna vitu viwili nataka nivionyeshe pale. Kitu cha kwanza ni ndevu. Ndevu ni ishara ya ukomavu. Kama umezaa mtoto na ukaona tayari anaota ndevu, unasema tayari kijana amekuwa. Amekuwa. Kwa hiyo ndevu ni kuonyesha ukomavu. Kanisa ambalo limekomaa linafanana na Haruni akiwa na ndevu. Kuna makanisa mengi ambayo kwa kweli ni makanisa, lakini ukomavu bado hakuna, na tutakuja kuangalia. Kwa hiyo hapa katika maandiko haya, ili umoja wa roho uwepo, lazima pawepo na ukomavu. Tuonyeshe kukomaa kama kanisa, yani mwili wa Kristo, tuonyeshe hali ya kukomaa. Lakini anasema yale mafuta yanashuka mpaka kwenye upindo wa mavazi yake. Mavazi yake nani? Mavazi ya Haruni. Okay, nasema nini hapo? Joho ambalo alikuwa analivaa Haruni lilikuwa na mapambo ya aina mbili kubwa. Kwanza kulikuwa na njuga. Njuga ni kama kengele, zilikuwa ni vitu vimepambwa kama kengele za dhahabu. Lakini pia kulikuwa na mapambo ya makomamanga, mapambo ya makomamanga. Tafsiri yake nini hivi vitu? Labda nikuonyeshe ili andiko katika Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 39, kitabu cha Kutoka sura ya 39 kuonyesha mstari wa 26. Njuga na makomamanga, njuga na makomamanga katika pindo za joho kuizunguka pande zote, ili kutumika kwa hiyo vile vile kama Bwana alivyomwagiza Musa. Unaona, kwa hiyo kulikuwa na njuga na makomamanga, njuga na makomamanga. Njuga hizi ni kama mifano ya kengele iliyotengenezwa maalum, lakini ilikuwa ya dhahabu safi. Maana yake nini? Maana yake mapambo haya ya njuga na makomamanga yaliashiria utakatifu. Utakatifu. Kwanza tumeona ukomavu kama ndevu, lakini pia yale mapambo yaliwakilisha utakatifu. Na hivi vitu viwili, kanisa likiwa na utakatifu alafu kanisa likawa na ukomavu, litasababisha mafuta yashuke. Mafuta yanawakilisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anashuka juu ya watu ambao wamekomaa, watu ambao ni watakatifu. Na kanisa la leo, ili tuweze kudumisha umoja kama tulivyosoma pale Zaburi ya 133, lazima kwanza kanisa tuhakikishe tunadumu katika utakatifu. Katika Waefeso 5 anasema anajiandalia, ule mstari wa 26, anajiandalia kanisa lisilo na kunyanzi wala mawaa. Kanisa lisilo na kunyanzi wala mawaa. Hili ndilo kanisa ambalo linatarajia kunyakuliwa. Ndugu unayenitazama, mimi ningependa niseme hivi. Mara nyingi tumekuwa na makanisa ambayo hayaeleweki eleweki. Tumewachanganya hata watu ambao hawajaokoka. Mbona kanisa hili na kanisa hili wote wanamhubiri Kristo, lakini tena bado wanashambuliana wao kwa wao? Tatizo ni nini? Kwanza, je, tuna utakatifu? Kama tuna utakatifu hatuwezi kufanya utoto. Lakini pia tumekomaa kama vile ndevu zinavyoonekana kwa Haruni, tumekomaa. Maana na sisi pia ni makuhani katika Agano Jipya. Tuna ukomavu wowote? Maanake kama kuna ukomavu hatuwezi kuonyesha utoto utoto tena. Lazima tuonyeshe ukomavu katika mwili wa Kristo. Ili ukomavu huu uonekane ni pale tunapoonyesha umoja. Mwandishi wa Zaburi hii anasema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Umoja. Kilio changu kwa kanisa la leo ni umoja. Tunapaswa tudhihirishe umoja katika mwili wa Kristo. Nimekuonyesha andiko hili lilituonyesha vitu viwili, ukomavu na utakatifu.
ndivyo vinavyosababisha mafuta yashuke. Lakini pia unapokuwa na ukomavu na utakatifu na mafuta yakishuka, lazima tutakuwa na umoja kama mwili wa Kristo. Sasa nilitaka nikuonyeshe maandiko kadha wa kadha ambayo yanaweza yakakusaidia uelewe kwamba namna gani tufanye, mambo gani tuzingatie ili tuweze sasa kudumisha huu umoja katika mwili wa Kristo. Mambo gani tuzingatie? Okay. Yamkini Mungu akakufunulia ukawa na mambo mengi zaidi, lakini acha mimi leo niongelee mambo matano kwa haraka. Mambo matano. Mambo matano. Jambo la kwanza ni katika Wakorinto wa pili sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 12. Biblia inasema, kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe kujipima nafsi zao na nafsi zao, na kujilinganisha nafsi zao na nafsi zao, hawana akili. Hivi ndivyo Biblia inavyosema, hawana akili. Usijilinganishe na wengine. Unajua kwa nini Biblia inasema wale wanaotaka kujilinganisha na wengine hawana akili? Ni kwa sababu unapojilinganisha na mwingine na ukagundua ya kwamba yule mwenzio kakuzidi, kitakachotokea ni wivu. Na matokeo ya wivu ni kwamba utaanza kumsema vibaya, utaanza kumponda, utaanza kumdhalilisha ili aonekane yeye sio. Wivu. Kuna watu ambao wamejilinganisha karama zao na karama za wengine, wamegundua wenzao karama ziko juu, labda akiombea mgonjwa kidogo anapona, labda akitamka jambo linatokea. Badala ya kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kwamba Mungu amempa kitu fulani ndugu yake kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo, anaanza kuingiwa na wivu na kuanza kumponda na kuanza kuonyesha huyu ni Freemason, huyu sijui anakwenda kwa waganga, yanasema mambo mengi. Acha kujilinganisha mwenyewe. Wewe upo hivyo hivyo ulivyo. You are unique before the eyes of the Lord. Huwezi kujilinganisha na mwingine mkaenda sambamba, haiwezekani. Kila mmoja yuko kipekee zaidi. Na katika Kumbukumbu la Torati, ngoja nikuonyeshe hili andiko. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 6, Biblia inasema Kumbukumbu la Torati sura ya 8, nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha. Upate kwenda katika njia zake na kumcha. Yaani kinachotakiwa ni kwamba twende katika njia za Bwana, twende katika njia za Bwana na kumcha. Sasa unapojilinganisha na wenzako, maana yake utaanza kwenda katika njia zako mwenyewe. Uwezo wa kwenda katika njia ya Bwana haitawezekana. Ngoja niangalie andiko lingine hapa. Andiko lingine hapa. Kitabu cha Mhubiri anasema, nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu, sikiliza, wivu ni mkali kama ahera. Hii ni Wimbo Ulio Bora 8:6 vile vile. Wivu ni mkali kama ahera. Mimi ningesema roho ya wivu haitoki kwa Mungu. Kuna wivu mzuri, lakini wivu wa kuanza Kutoa kwenye umoja wa roho. Huu hautoki kwa Mungu. Uwe na wivu wa maendeleo, uwe na wivu wa kujibidisha kumtafuta Mungu, uwe na wivu wa kumsogelea Mungu zaidi na kusema mbona mwenzangu anamtafuta Mungu kwa bidii, mbona mwenzangu ana bidii katika utumishi. Huo ndio wivu mzuri. Iga, fanya zaidi, lakini usije ukamsema mwenzio vibaya eti kwa sababu anakuzidi kitu kimoja au viwili na kadhalika. Kwa hiyo jambo la kwanza ili tuweze kudumisha umoja katika mwili wa Kristo ni kwamba tusijilinganishe na wengine. Tusijilinganishe na wengine tukaja kujijengea roho ya wivu ndani yetu. Okay. Jambo la pili ambalo ningependa niliseme hapa katika Luka ni kwamba tuhakikisha kwamba hatuwahukumu wengine. Kitu kingine kinachowafanya watu washindwe kuwa na umoja katika mwili wa Kristo ni kule kuhukumiana. Mtu anaona mimi huyu yuko hivi, mimi huyu yuko hivi. Labda kabla sijasoma Luka nije hapa Warumi sura ya 14. Tena hapa nisome maandiko mengi kidogo. Mstari wa 3 anasema, yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, maana Mungu amewakubali. Mstari wa 4, wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine kwa bwana wake mwenyewe? Yeye husimama au huanguka? Naam, atasimamishwa kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Haleluya! Unaweza kumhukumu ukasema huyu hivi hivi, kumbe Mungu ndiye anayeweza kumsimamisha huyo mtu. Mstari wa 10 anasema, lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Mbona unamhukumu ndugu yako? Wapendwa katika mwili wa Kristo, tuache tabia za kuhukumiana. Tuache, tuache, tuache. Umeona mwenzio ambaye ameokoka anaendesha namna hii, tuache kuhukumiana. Mstari wa 10, ngoja niseme. Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Na ule mstari wa 13 anasema, basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu yake au kumwangusha. Ni mpango wa Mungu kwamba tusiwe na tabia ya kuhukumiana. Kila mmoja ana namna alivyoitwa. Kila mmoja ana namna alivyokutana na Mungu wake na kusema na Mungu wake huko jinsi ya kuingia kwenye utumishi na namna ambavyo atakavyotenda ile kazi ya Bwana. Hii kazi tunayoifanya wapendwa, sio ya kwetu, ni ya Mungu. Mungu ndiye mwenye kazi. Kwa hiyo ukianza kumhukumu mtumishi wa mwenzako, iko siku na utahukumiwa. Mungu akupe neema ili kwamba roho ya kuhukumiana katika mwili wa Kristo isiwepo. Nimekuambia pale katika Luka sura ya 18 kisa kile cha Farisayo na mtoza ushuru. Farisayo anasema mimi sio kama huyu. Unaona? Farisayo anamwambia Mungu, mimi sio kama huyu. Mimi ninatoa zaka kwenye mapato yangu. Mimi nafunga mara mbili kwa juma. Mimi. Sasa kwa nini ujilinganishe? Yule kijana mtoza ushuru ambaye yeye aliona kwamba mimi sina tabia kujilinganisha, alijisema mwenyewe, Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Farisayo anasema mimi sio kama huyu. Yule anasema mimi. Jisemee nafsi yako wewe, usijilinganishe na huyu. Unaweza kuona huduma yako haikui, unaweza kuona washirika wako hawaongezeki, Unaweza kuona kazi ya Mungu unayosimamia, pengine Mungu amekukusudia uongoze watu hao 20, kwa sababu hata katika talanta kuna aliyepewa 5, kuna aliyepewa sijui 3, kuna aliyepewa 1. Ridhika na kile ambacho Mungu amekupa, tumika kwa uaminifu. Hatwendi mbinguni kwa sababu tuna watu wengi tunaowaongoza, wala hatupati thawabu kwa sababu tuna watu wengi tunaowaongoza. Thawabu yetu ni kwamba tunatumika kwa uaminifu. Kwa hiyo usijilinganishe. Kama umepewa talanta moja, itumie hiyo talanta moja, izalishe. Sio kujilinganisha na aliyepata talanta 5. Na wewe uliyepata talanta 5, usimdharau yule aliyepata talanta 1. Mtie moyo, msaidie, muunge mkono, muombee, ili kwamba sikate tamaa katika utumishi. Tusije tukawa na wachungaji mfano wa Mafarisayo, maaskofu mfano wa Mafarisayo, ambao wanajiona wao ni bora zaidi kuliko wengine. Imefika mahali watu wanaita makanisa wenzao eti utu tu vibanda vibanda, utu tu vibanda tunatojengwa jengwa, wakati ni kanisa watu wanaabudu. Maana wako watu 3, 5, 10 wanamwabudu Mungu pale. Wewe mtumishi mwenzake unasema ni kakibanda. Umeshindwa nini sasa kuwanunulia kiwanja ukawajengea, ili tuonyeshe kwamba tuna mshikamano katika mwili wa Kristo? Ndugu wapendwa, ningependa niseme kwamba tuna wajibu wa kubadilika na kuwa watu wengine. Bila umoja, hata kama tutafanya nini, hatuwezi kusogea popote. Lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na umoja katika mwili wa Kristo. Ngoja niende jambo la tatu sasa. Jambo la tatu ni kusameheana. Tuwe na tabia ya kusameheana. Waefeso sura ya 4 na mstari ule wa 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Ndugu unayenitazama, ni mara ngapi umewasamehe watu ambao wamekukosea? Ni kweli wamekukosea, ni kweli wamekufanyia kitu kibaya, ni kweli wamekukwaza. Kwa nini usiwasamehe? Ikiwa tuna roho wa Kristo ndani yetu, na Biblia imeshatuambia katika Warumi 8, mtu asipokuwa na roho wa Kristo huyo sio wake. Kristo alikuwa na roho ya namna gani? Alikuwa na roho ya msamaha. Hata yuko msalabani anasema, Baba uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Mwingine aliyekuja akawa na roho wa Kristo, Stefano, wanampiga mawe, anasema Baba uwasamehe, hawajui walitendalo. Wewe mara ngapi umewaombea adui zako na kumwambia Mungu wasamehe, hawajui walitendalo? Si umeweka nongwa? Si una chuki nao? Si unadai umeokoka, lakini kuna watu wamsemeshani. Hata akitaka kukusalimia hutaki, hata akikuomba msaada hutaki, lakini unadai umeokoka. Unakwenda mbingu ya nani ikiwa hatuwezi kusameheana? Najua ni kweli umekosewa, ni kweli umekwazwa, ni kweli umetendewa mabaya, lakini haujapigwa mawe kama Stefano kufikia hatua ya kufa. Stefano katika hatua ya kufa yuko anapigwa mawe na huku anawaombea wanaomsamehe. Yamkini na wewe unapigwa mawe ya maneno, unasemwa haya, unasemwa yale, unasemwa haya. Wewe nakusihi usijibu neno. Wadui zako wanapoinuka wanaanza kukushambulia, chonde chonde, usijibu neno. Tafuta muda, ingia mbele za Bwana, anguka kwenye magoti yako, mwambie Baba wasamehe, Baba wasamehe. Na wewe moyoni mwako achilia kabisa.
Unakumbuka hata pale katika Mathayo 6 Yesu ametufundisha sala ya Bwana. Anasema mnaposali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Lakini anakuja anasema utusamehe makosa yetu kama sisi tuwasamehevyo waliotukosea. Na mahali pengine Biblia inasema sisi tusipowasamehe waliotukosea, na Baba yetu aliye mbinguni hata tusamehe na sisi. Na tusiposamehewa tutafanyaje? Kwa hiyo mara nyingine kanisa linakosa umoja kwa sababu watu wamewekeana mafundo. Watu hawataki kusameheana. Walikoseana miaka 10 iliyopita mpaka leo hawasalimiani. Wamekoseana miezi 6 iliyopita mpaka leo hawapikwi chungu kimoja. Tunakwenda mbingu ya nani? Hatuwezi kufanikiwa bila kukubali tuendeshe umoja. Umoja katika mwili wa Kristo ni kitu cha muhimu sana. Umoja utatufanya tuweze kumuona Mungu. Umoja utatusababisha tuinuane pale ambapo mwenzetu anachechemea, wengine wanamshika mkono, wanamuinua. Unasemaje kama tukiona kanisa limeanza, hata kama sio dhehebu lako, yale makanisa yenye nguvu yanakwenda yanawatia moyo, yanawashika mkono. Unampa bahasha kanunue kiwanja, unampa bahasha nunua mifuko ya simenti. Sio dhehebu lako. Najua upo wewe mshirika, kama ni kusapoti huduma unasapoti dhehebu lenu tu. Ukiona dhehebu lingine ambalo sio dhehebu lako bado wako chini, unawacheka, unawadharau. Nikwambie, sadaka yako hiyo haiko sawasawa. Sadaka lazima utoe kwenye mwili wa Kristo, sio tu kwenye dhehebu lako, mwili wa Kristo. Maana lengo ni kuujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa zaidi na umoja katika mwili wa Kristo uonekane, roho ya msamaha itende kazi. Tusameheane wapendwa. Hilo ni jambo la tatu ambalo nimependa kukuonyesha, na nije jambo la nne sasa ambalo naweza nikalipata katika Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wake wa 14. 14. Biblia inasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Upendo unasitiri wingi wa dhambi. Biblia inatuambia katika Wakorinto ile wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza, Paulo anasema nijaposema kwa lugha za malaika, za wanadamu, kama sina upendo, unaelewa, anasema ni kama shaba ili yao na upatu uvumao. Kama sina upendo, hata kama ningetoa mali zangu niwape maskini, hata kama ningesema mimi mwili wangu uungue moto, kama sina upendo si kitu. Kanisa katika mwili wa Kristo, tulichokikosa leo ni upendo. Upendo katika mwili wa Kristo umekosekana, na tunauhitaji sana upendo, kwa sababu bila upendo hatuwezi kuwa na mwili, hatuwezi kuwa na umoja unaotakiwa, umoja thabiti katika mwili wa Kristo. Tupendane tena, upendo ule ambao unaitwa Philadelphia, upendo wa ndugu. Upendo wa ndugu, tupendane. Upendo wa agape, upendo wa kimungu, tupendane. Na huu upendo wa kimungu ukisoma katika wa Korinto wa kwanza 13 ina sifa 16. Hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake yenyewe. Hii ndio upendo, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunapokuwa na upendo, utampenda hata yule ambaye bado yuko chini. Utampenda hata yule ambaye bado anaonekana hana sifa ya kupendeka. Wewe mwenye upendo wa dhati utampenda. Na jambo la tano nilimalizia, nilishawahi kulisema pale katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4. Paulo anasema, ninyi mbona mmekuwa watu wa mwilini? Maana wengine wanasema mimi wa Paulo, mimi wa Apolo, mimi wa Kefa. Je, Kristo amegawanyika? Nimelisema sana hili katika vipindi vilivyopita kuonyesha kwamba Paulo anaona hawa bado ni watoto wachanga kwa sababu bado wana matabaka. Tukiwa na matabaka ya udhehebu, mimi TAG, mimi AGT, mimi FPCT, mimi Redeemed, mimi hivi, unajifungia ndani ya kabox ka dini yako, huwezi kufika mbali. Hebu panuka, uone kwamba dhehebu lako sio Mungu. Uone kwamba dhehebu lako ni chombo tu kinachokusaidia kusogea mbele ya Mungu, kwa sababu huwezi kuishi bila usajili wa serikali. Lakini dhehebu lako sio Mungu, dhehebu lako sio Mwokozi. Askofu wako hajafa msalabani akamwaga damu kwa ajili yako. Aliyekufa kwa ajili yetu ni mmoja, Kristo Yesu. Kwa hiyo tukamatane wote katika Kristo Yesu, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuambatane. Ukisikia mmoja anapiga kelele, jamani, nahitaji msaada, ninajenga, tunainuka wote. Jamani, ninatamani hivi na hivi, tunainuka wote. Unafikiri kama tungekuwa tunasimama pamoja na umoja katika mwili wa Kristo, hivi ningewaambia dunia hii, kila mtaa ungekuwa na kanisa, kila mtaa ungekuwa na kanisa. Lakini kwa sababu ya ubinafsi, mtu anafurahia kutoa ripoti mwisho wa mwaka kwamba kanisa limeingiza milioni 500. Unaingiza milioni 500 wakati mwenzio hata 200,000 kwa mwaka hana. Kwa nini usikate hata milioni 1? Mtie moyo kwamba nunua hata vyombo vya mziki, nunua hata kaspika, angalau upate na wewe chombo cha kuhubiria, nunua hata ngoma. Tuwe tayari kuonyesha, kutoa ile roho ya mafarakano na matengano na udhehebu ambayo inawasumbua watu wengi. Na mtu mwingine hata kama angemuona mtumishi mwenzake, kwa kuwa tu hawasali dhehebu moja, tayari ile nafanya hata baraka na upako alionao yule mtumishi asiuone tena. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie ili turudi kwenye msingi. Mambo haya matano niliyokuambia yakusaidie ili kukuleta pamoja, ili tuwe na umoja katika mwili wa Kristo. Ni mimi ndugu yako Fredrick Simon. Ningetamani sasa nikushauri uweze kubonyeza hicho kitufe kilichoandikwa subscribe ili uendelee kupata masomo haya zaidi na zaidi. Leo ninamalizia hapa somo hili na nitaingia somo lingine ambalo pia litachukua muda wa kutosha, nikiwa nafundisha hatua kwa hatua. Mungu akubariki, neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen. Amen. Ukitaka kunipigia au kupata mawasiliano yangu ya WhatsApp ni 0755 911 332. Kama uko nje ya Tanzania, basi unaweza kuanza na alama ya kujumlisha, kaandika 255, alafu ikafuata 755 911 332. Utaniona kwenye WhatsApp, na ukiwa na maswali, ukiwa na ushauri na lolote ambalo unaweza ukanitia moyo, utakuwa umefanya jambo jema. Mungu akubariki. Shalom, shalom.